Sasa twende tujikite kwenye mazungumzo. Niko na Ezekiel Nyalusi ambaye ni afisa uhusiano wa Baraza la Uuguzi Karibu na Ukunga Tanzania TNMC. Swali la kwanza kwangu kwake nataka kumuuliza kwanza, TNMC majukumu yao ni yapi kwa kifupi sana?
Asante sana. Kwanza, Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, hii ni mamlaka ya kisheria ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya uuguzi na ukunga nchini ya mwaka 2010. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba huduma za uuguzi na ukunga zinazotolewa na wauguzi basi jamii inapata zile huduma zikiwa bora na salama kabisa. Kwa hiyo majukumu yapo mengi. Moja ya jukumu ni usajili wa leseni kwa wauguzi na wakunga, kuandaa mitihani ya usajili na leseni, lakini pia baraza lina jukumu la usajili wa programu za uuguzi na ukunga katika vile vyuo ambavyo hawa wauguzi sasa wanaandaliwa ili kuweza kuihudumia hii jamii ambayo tunayo kwa sasa.
Mkutano huu wa 108 una tija gani kwenu katika kuboresha maudhui yenu ambayo yanawafikia walaji wenu?
Kama taasisi ya serikali hatuwezi kujitenga na masuala ya utoaji wa elimu kwa umma, na hili ni jambo zuri ambalo TBC wameamua kuliandaa na ni mkutano wa 108. Kwa hiyo kama kitengo tunaamini kwamba jamii tulionayo, kuanzia wauguzi wenyewe na wateja ambao wale wanaenda kupata huduma kutoka kwa wauguzi, basi wataenda kupata hizi elimu bora ambazo kitengo cha mahusiano kwa umma kutoka pale TNMC, Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, tunatarajia kuanza kuzalisha kwa wingi zaidi, kuhakikisha kwamba huyu mlaji basi anapata vile vitu vizuri ambavyo hakika elimu iweze kumfikia yeye muuguzi pamoja na yule mteja ambaye anahudumiwa.
Kuna 4R za Rais Samia. Hii ni falsafa muhimu kwa Watanzania. Kuna reconciliation, kusameheana, lakini kuna resilience, kuvumiliana, kuna reform, kujenga nchi kwa pamoja, alafu kuna rebuild. Rebuild ndio ambao wewe umechagua kuzungumzia. Hebu tutafsirie katika huduma zenu za uguzi pamoja na ukunga kuwafikia walaji wenu na maono ya Rais Samia.
Hakika kwenye rebuild hapa hakika tunajua kabisa kwamba afya ni kitu cha msingi sana. Hakuna mteja yoyote ambaye atafika kituo cha afya akapishana na muuguzi na mkunga. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa katika taasisi ya afya tufahamu tu na umma uweze kujua zaidi ya 80% ya watoa huduma za afya nchini ni wauguzi na wakunga. Kwa hiyo sasa kama ni wauguzi na wakunga, tuna madaktari, tuna wafamasi wote. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja, lengo letu ni kumhudumia mteja. Kwa hiyo kwa pamoja tunahakika tutaenda ku build nation, na tunafahamu kabisa hakuna maendeleo kama huna afya njema. Hiyo tukubaliane na pamoja.
Asante na kushukuru sana. Mtazamaji wa TBC Ardhio, huyo ni Ezekiel Nyalusi, ni afisa uhusiano Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania TNMC. Hawa ni wadau wetu wakubwa na muhimu katika mkutano wetu wa elimu kwa umma, na ndio maana tumezungumza naye.